Karibu Tuzo Online.
Mungu. Na power ya kutosha kuliko power ya Mbosso. Maana Mbosso ya kwake anaishiwa, mimi siishiwi power. Yaani mimi power ndio iko juu kweli kweli. Yani katika siku ambayo nilikuwa na furaha katika siku zote kama siku nilozaliwa kutoka kwa tumbo la mama yangu jana, kuhakikisha nimetinga fainali ya Muungano Cup, kwa sababu kombe lile wakati linarudi kwa mara nyingine, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenda kulichukua, na msimu ule wao walikataa kwenda msimu wa mwaka juzi. Lakini mwaka jana tulikuwa na mashindano makubwa ya kimataifa, tunaliwakilisha taifa hili la Tanzania, tumeshindwa kuwakilisha kule, wakaenda nyuma mwiko wakalibeba. Sasa tunawaambia kwamba wao ndio mabingwa watetezi kwenye kombe hili, tunawavua. Tukija kwenye NBC Premier League tunawavua makombe yote ambayo wamechukua misimu minne iliyopita. Yaani huu ni msimu wa kwenda kuwavua vikombe vyote. Watabaki na ile ngao ya jamii tu ndio watabaki nayo kwenye kabati lao, lakini makombe yalobaki yote ambayo wanayamiliki saizi wanayatetea yote sisi watayavua msimu huu. Tunaanza na ile la Muungano, wanalivua pale tarehe 29. Baada ya hapo tarehe 3 mwezi wa 5 tunaenda pale kwenye andaki pale Meja Jenerali pale, tunaenda kuwavua rasmi mataji ambayo wamechukua misimu minne iliyopita.
Na tulikuwa tunasikia mara baada ya half time, kipindi cha kwanza kwenda pasina bao, tukasikia wanataka kujivunja hawa. Ili wakati mnakwenda kipindi cha kwanza pasina kupata goli lolote, ulikuwa unafikiria nini kichwani kwako? Ikiwa watani wako mnaotazama mechi walikuwa wakisema kwamba mnakwenda kujivunja kwa ajili ya kuwakimbia wananchi Young Africans.
Yaani issue sio kwamba wanaongea, yaani wao wanaongea lakini hujui ndani ya mioyo yao wakoje. Yaani wanaongea kutaka kukufaidisha wewe ambaye uko nje uone kwamba wao wanatutaka sana sisi. Lakini hakuna timu Tanzania sasa hivi inamuogopa Simba kama nyuma mwiko. Yaani nyuma mwiko hataki kumuona Simba hata kidogo. Kama unavyoona ule ugonjwa kimeta unaitwa kimeta, ugonjwa hatari sana. Ndio nyuma mwiko anatuogopa. Tunamuogopa kwa kipi? Kakataa mechi kucheza Benjamin Mkapa, kasema ana gereza lake pale New Amani Zanzibar ambaye kaliita Guantanamo. Tumeenda pale kimetokea nini? Hakuvunja geti kakimbia. Sikavunja geti pale kakimbia pale. Au umesahau? Sasa pale pale tena kwenye hilo gereza lake Guantanamo tunamrudisha tena, tunamuuliza geti gani ulivunja? La kusini, la kaskazini. Tunataka tujulishe geti alovunja pale. Sasa tunataka tumjue bwana jela. Tunataka tumjue Nyapala. Si gereza kaliita lile. Tunataka tumjue bwana jela na Nyapala. Tutamjua tarehe 29. Benchi lao zima la ufundi lilikuwa pale. Tunawapiga chuma ya pili Mlandege, wanatikisa kichwa wao, wanasikitika. Sasa wewe ndio Mlandege?
Kuja kuwasoma.
Sisi tumemla Mlandege ambaye kila siku anawala ndege, kaliwa yeye jana. Wewe unasikitika umeliwa wewe?
Walikuja kuwasoma waone madhaifu ya Anicet Oura yako wapi.
Simba haisomeki brother. Yaani Simba haisomeki hata kidogo. Yaani Simba utakavyokuja na wao ndivyo watavyomalizana na wewe. Yaani Simba wana tofauti na ngoma ya Kizaramo inaitwa Seketule. Seketule kila utakavyoingia utacheza hivyo hivyo. Yaani haina staili, haina formula. Yaani ndio Simba walivyo, yani kama Seketule yani. Hawana formula. Sasa kama umekuja kuwasoma Simba wamefeli. Simba haisomeki. Na kama ungeisoma Simba, kwa nini walitikisa kichwa? Mimi mashaka yangu yako hapo. Jopo lao zima la ufundi lilikuwepo pale jana. Chuma ya pili Mlandege analiwa wakati alikuwa na Mlandege. Wao wanatikisa kichwa, wanasikitika nini? Kwa nini wasifurahie kwamba ni tumeingia mdomoni? Huyu Pedi hajawahi kumfunga Simba. Sasa muda wa Pedi kwenda kukandamizwa umefika. Yaani anasikitika kwamba mimi kibarua changu ndo kinaota nyasi. Watu walikuwa hawajui kwa nini kasikitika. Yeye na yule ndugu yetu alorudi tena. Sawa? Yule ndugu yetu alorudi tena kutoka Somalia. Naye pia kibarua chake kitaota nyasi. Yeye anafikiria ndo atapata kazi, watafukuzwa wote.
Tunakwenda kuwafukuzisha watu.
Tunaenda kuwafukuza yeye, Vitanda, yule Msomali, wote wanaondoka. Pedi anaondoka, yule Vitanda anaondoka na yule Msomali anaondoka. Wote wanaondoka hapa.
Neo Maema, what a performance, man of the match. Amecheza vizuri na amefunga goli la tatu. Tuzungumzie performance ya Neo Maema na mchezaji mmoja mmoja na performance ya timu kwa ujumla kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Kwanza Neo Maema sisi kama wana Simba toka amekuja Msimbazi bado hatujaenjoy vitu vyake. Tulivyokuwa tunaviona kule Mamelodi Sundowns na national team ya Bafana Bafana hatujaviona Simba Sports. Bado hajavifanya. Yaani ndio kwanza na asilimia 15 tu. Hata 50 hajafika. Kwa hiyo binafsi kwa sisi jana kweli alikuwa na performance bora, lakini kwa sisi kwa Neo Maema tunamhitaji bado hajafikia kwenye daraja tunalolitaka. Lakini kwa nyuma mwiko yule yule Maema tu anamuogopa. Lakini sisi Maema kwetu tunamchukulia mchezaji bado kawaida tu. Yaani kwetu bado kawaida. Lakini tukimwangalia Libasse ndio kwanza ana asilimia 30, Anseo Oula ana asilimia 25, lakini ukimwangalia ndugu yangu Ismail Tule ana asilimia 15, lakini Lushaini ana asilimia 45. Kwa hiyo unaona kwamba wachezaji wa Simba bado hawajafika kwenye kiwango ambacho tunakihitaji, lakini ndugu zetu saizi wanatetemeka kama magwiji kwenye miti. Hasa wajiandae kisaikolojia.
Gari lao limewaka na walisema walivyotinga finali tu wakasema yoyote yule haji aje mbele yao.
Gari bovu siku zote hata likisukuma likiwaka lina mwendo, likifika mlimani lazima linaomba kigogo. Yaani lazima litafeli, litaomba kigogo. Yaani kuwaka sio sababu, sababu litafika mwisho wa safari. Yaani kuwaka kwa gari sio ndo kutembea vizuri. Inaweza likawaka moshi kibao lakini halina mwendo. Gari mpaka lisukumwe hilo gari.
Mabingwa watetezi.
Sisi gari yetu haitegemewi isukume. Tumeanza na kikosi cha kawaida, lakini tumeona sasa wamehangaika nao Mlandege, wameshindwa kufanya lolote. Lakini tumekuja kipindi cha pili, tumeenda kuingiza sasa wale wazee makatili wale, wazee wa kupima watu umri mapema tu.
Dakika 0 tu wanapigwa chuma safi kabisa kutoka kwa yule yule Selemani Mwalimu ambaye amemfanya kipanga sasa hivi analima nyanya huko nyanya chungu nyumbani kwao. Yule yule kaweka kambani tena. Ameweka mechi iliyopita akitokea sabu na mechi ya jana tena ameenda kuzikunya zile zile nyavu. Lakini mechi iliyopita ambayo tunawafunga mafunzo wakati anawafundisha alifunga kwenye goli la kaskazini. Lakini mechi ya jana amefunga kwenye goli lile lile lilomfukuzisha kazi kipanga, lile lile kaweka kambani.
Ataweza mabeki wa Yanga kina Ibra Bacca Koplo, beki katili kweli kweli.
Kuna beki pale bwana. Pale kulikuwa na beki mmoja jana kwa namsifia sana yule Virasta, yule mfuga nywele tu. Oh, Mnigeria kwa kila Mnigeria ndo anajua kucheza mpira. Wa Nigeria kazi yao mziki tu. Nigeria kazi yao mpira. Nigeria wanasifiwa kwa mziki sio mpira. Wewe muone yule beki wa Mlandege, walikuwa wanamsifia sana beki bora. Makatili hawajaingia, walikuwa nje. Pale kawekwa mtoto tu pale karibu tu. Yule nani yule Kibairo yule mtoto aliowekwa pale. Bado damu changa yule. Umeona bwana. Kwa hiyo alikuwa anawapima tu upepo. Je, wakoje? Lakini alivyoingia wenye timu yao, kliniki kilitokea pale. Kaingia Chama fundi, kaingia Nseoula, kaingia mwalimu. Walifanya nini wale? Yule beki alikuwa kagusu, kapewa mwili kidogo na Chama alozeeka kakubali, anaweka pasi watu wanaweka kambani. Kwa hiyo hii ndio Simba Sports ambaye sasa hivi wana Simba tulikuwa tunahitaji, lakini ndio kwanza na asilimia 20.
Yanga Yanga wamefurahi sana.
Yaani tunaitaka bado. Asikudanganye mtu, nyuma mwiko hawaitaki Simba. Yaani mpaka sasa hivi wanataka waombe kama ikiwezekana Simba tukabidhiwe likombe. Kama wewe taifa huna. Yaani mpaka sasa hivi taifa tulizokuwa nao wanaongea na Mzee Mwinyi sasa hivi muda wote, toka jana usiku wamekesha kuongea na Mzee Mwinyi. Wanaomba tukabidhiwe likombe wao warudi. Wapande boti warudi kwa sababu walikuwa wanamtaka Mlandege sio Simba. Hao ndio malengo yao makubwa. Lakini kaingia Simba wamesikitika sana. Hawakumtaka. Leo tu Simba tufunge kwenye muungano achukue kombe. Alafu kashatupeleka kwenye uwanja ambaye sisi hatujawahi kupata matokeo. Je, inakuwaje? Wamesahau mpaka kesi ya Huruma mpaka sasa hivi. Kuna mtu mwana Yanga anayezungumzia kesi ya Huruma sasa hivi? Washafunika sasa hivi, wamesahau. Wanafikiria kwamba kwa nini tumepelekwa pale Meja Jenerali. Na pale akiingii kiope wala tunguli haingii pale. Ukija na tunguli yako na kiope ambaye weka pale nje ya geti.
Unaweza kujemea ukagongwa hapa hapo.
Wapi?
Ukawakuta aibu.
Meja Jenerali kile kipigo cha mwaka 77 wanapigwa goli 6 kwa bila, goli moja mwamuzi kaondoka nalo. Mwaka huu wanapigwa 7 kavu.
Unasema?
Goli 7 zinatimia pale. Pale Meja Jenerali hawaja kupata hata goli la offside. Ule uwanja hata majukwaa hajawekwa pale, nyuma mwiko alienda pale, imezungusha fence tu. Pale hajapata hata goli la offside. Sasa Yanga pale atanisumbua nini?
Ndio mnaishi na rekodi hizo sasa.
Sio tunaishi na rekodi hizo. Yaani nyuma mwiko siku zote kwenye uwanja ambaye tunguli haingii, nyuma mwiko anapata shida. Jeshini hakuna kuruka geti. Geti ni moja tu. Watake wasitake wanapita geti moja tu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, ndoa inafanyika Zanzibar. Lakini zile siku 7 za kukaa ndani hizi wanaenda kukaa pale kwenye andaki letu Meja Jenerali.
Hali ya namna gani kucheza dabi mbili ndani ya wiki moja?
Hali nzuri sana sisi kwa wanasimba. Tuna furaha kubwa sana, na kuna baadhi ya wanasimba niliwafuatilia kwenye mechi yetu iliyopita dhidi ya Mafunzo. Wanasema kwamba hawatamani kwenda fainali kwenye kombe la Muungano sababu huwezi kucheza dabi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kucheza nao kwenye tarehe 3. Niwaambie wanasimba, acheni mawazo potofu, acheni fikira potofu. Simba Sports tunamtamani nyuma mwiko kama vidonge vya malaria kutwa mara 3. Yaani unameza kutwa mara 3. Yaani nyuma mwiko una tofauti na vidonge vya malaria. Unamwogopa kwa lipi? Wewe ukamwogope nyuma mwiko? Katupeleka pale anapopata yeye na kashindwa kutufunga na tumemfunga, mwamuzi katia kwa pani, kambeba pale. Sasa unamuogopa nini? Tunampiga pale tarehe 29, tunaenda kummalizia tarehe 3 pale mwezi wa 5. Na wao wana kanuni za kwenda kuandamana na tumewasikia mashabiki wao wanasema ule uwanja haujakizi vigezo. Sasa kama uwanja haujakizi vigezo, sisi tushapewa mamlaka na bodi ya ligi tuchague uwanja tunauona sisi unafaa kwenda kucheza mechi yetu kama mlivyopanga nyinyi. Sasa kama mnaona pale hampafai, njoeni basi kwenye ofisi za Simba pale Masaki, tutapiga hata pale. Kama pale mnasema kujakizi vigezo, njooni pale Masaki nako vile vile inawezekana tukapiga hapa. Sasa tuchawaamulia, hatuachi salama msimu huu.
Tuma salamu zako za mwisho kwa wananchi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Salamu zangu natuma kwa Engineer Hersi. Nilimuona juzi mchezo wake dhidi ya Azam wa mipango mipango na Ibenge, wakati wamekubaliana wafungwe goli 2 kirahisi rahisi, anafurahia akiwa chumbani. Hii ndio nyuma mwiko. Yaani mtu kama yule tena anafurahia kuifunga Azam. Kweli kiongozi mkubwa tunasema mimi mjumbe wa FIFA, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, eti leo anafurahia kuifunga Azam. Furahia kumfunga National Ahly, furahia kumfunga Mamelodi Sundowns, ndio natakiwa ufurahie, au Pyramid kutoka Misri. Yaani unamfunga Azam eti unashangilia goli 2 umemfunga Azam unashangilia. Sasa tumemkanda Mlandege ambaye anakula ndege chuma 3, benchi lake la ufundi linasikitika. Sijamuona tena Engineer Hersi kushangilia chumbani jana. Lakini juzi nilimuona anashangilia, lakini jana sijamuona kushangilia. Sasa tunakwambia dawa yako ya kuacha kazi nyuma mwiko ishafika.
Mimi nikushukuru.